Kila siku kwenye game ya entertainment industry kuna kuwa na watu ambao wanaingia, kuna watu ambao wana maintain, kuna watu ambao wanatoka, lakini kimsingi ni kuona watu wapya kila siku kwenye entertainment industry. Ibraah ni nani?
Ibraah ni Ibraah. Yeah, Ibraah ni mtu ambaye ni mtoto wa kimaskini ambaye amezaliwa Mtwara, amekulia Mtwara. Ila nilipoona umri umeenda sana, maana mtu ukifika umri wa miaka 18 lazima ujitafute, ukiona una elimu ya kujitosheleza. So lazima utafute nini ambacho unaweza ukafanya ukakava na maisha yakaendelea. So kwa kuwa nilikuwa naimba tangia niko mtoto mdogo mdogo hivi. So nikaona niko na kipaji changu cha kuimba. Lakini nilipotoka mkoani kuja huko nilifanya vitu tofauti tofauti. Pia niliuza makoti, niliuza CD. Hivyo nikawa naendelea na kupambana kutafuta nafasi sehemu tofauti tofauti ya.
Kielimu Ibraah ameishia ngapi? Kwa sababu ukiangalia kimuonekano ni mdogo, mtu anaweza kusema kwamba nimekuja mjini kutafuta maisha, mtu anaweza akawaza kwamba huyu ana umri gani, mjini ana muda gani, kuimba ameanza muda gani?
Ni kitambo kidogo lakini bado ni mdogo mdogo, miaka 23 sio mingi. Yeah.
Ni lini ambapo uliona kwamba okay, mimi nina kipaji cha kuimba na pengine inaweza ikawa kazi na kibiashara zaidi naweza nikatoka? Lini ambapo uliona kwamba okay, na hii ndio iwe ajira yangu kuanzia sasa?
Nashukuru Mungu kwamba hata nilipokuwa naimba mziki nipo kijijini, watu walikuwa wanaonyesha ushirikiano, walikuwa wanasupport. Ile naanza tu niko mdogo mdogo, kitu ambacho kilinifanya nikaendelea na kuimba kwa sababu watu walijua kweli anaimba. Ila nikifika sokoni watu walikuwa wanachangisha 200 200, 100 100, wananiita bwana msanii njoo tuimbie. Kwa ile pia ilinipa nguvu ya kuona kumbe ukiimba unapata hela. Kwa kawa naimba hivyo, nikitokea sokoni watu wana bwana 200 200 bwana msanii atuimbie, kwa nikipata 500 1000 hivyo. Kwa nikaanza kujua kwa kumbe naimba vizuri mpaka watu wanatoa hela. Unajua mtu kutoa hela Mtanzania akupe hela tu. Kwa nikajua na kipaji. Kwa nikajiendeleza na kipaji changu, jinsi nilivyokuwa nakuwa naendelea na najifunza kuandika.
Lini ambapo ulikutana na Harmonize na mpaka ilikuwaje kuwaje mkafahamiana au mpaka kaamua kwamba okay, kijana ana kitu, ngoja nifanye naye kitu, ilikuwa ni lini?
Harmonize kwa mara ya kwanza kabisa nilikutana naye ofisini kwake pale Sinza madukani. Baada ya before nilienda kutafuta nafasi pale sana. Waka nilisota sana getini kwake pale, nilikuwa natafuta nafasi ila sikuwahi kuonana naye. Kwa hiyo kuna uncle wangu mmoja akanifanyia mpango, akaniconnect na producer Bonga. Bonga akanipokea, kwa hiyo nikafanya naye kazi, ila sikupata nafasi ya kuniambia kwamba kaa hapa, ndo nimeingia moja kwa moja. Kwa hiyo akaniambia wewe nenda, alafu akija atasikia, alafu atakupa feedback ambayo itapatikana. Kwa hiyo kama nimeondoka zangu kwa zangu Buza, nikapigiwa simu nikamwambia bwana bro nataka akuone, ngoma ameshaisikia. Nilipofika pale akaniuliza baadhi ya maswali, sio una umri gani hivi na maswali mengi kadhaa kadhaa, nikamuelekeza. Akaniambia sawa mdogo wangu, kuimba unaimba ila haujakaa sawa kwenye leli. Unajua kuna kuimba kunyosha topic, kwa una kuimbaji unaitwa uimbaji wa kitoto, unaimba kushoto na kulia. Kwa akaniambia jitahidi kunyosha topic, imba hivi, fanya hivi, fanya hivi. Kwa sababu kweli ile ilinisaidia sana. Akaniambia basi kuanzia leo unakuja hapa ili upate nafasi ya kurekodi mangoma mengi ili tukusikie kama una kitu kikubwa zaidi ya hichi ulichokifanya. Nikamwambia sawa. Kwa ndo pale nilipokutana naye.
Kwa tafsiri ya kawaida kuna mtu alifikiria kwamba kufanya kazi na msanii mkubwa pengine kuna connection au labda kuna mtu ndio kikawaida ni kwamba ile mtu fulani amekuelekeza naenda sehemu fulani kutana na mtu fulani. Kwa mazingira wewe kwamba kuna mtu alikupa connection ya kuonana naye na kufanya naye kazi, au ilikuwa ni kwamba tu kipaji from nowhere ukasema okay, ngoja tufanye kazi naye kwa sababu una kipaji out of vitu vingine ambavyo vinahusiana na connection?
Tofauti na connection, kupambana kutafuta nafasi nilimpambania sana kwa sababu nakumbuka nilishawahi kusafiri kumfuata kwenye tour yake ya Masasi. Nilitoka Dar es Salaam nikamfuata Masasi. Nikachana habari za kuuza makoti na kuuza CD, nikamfuata Masasi nikaenda, sababu nilisikia naye kama jaji wanachagua watu ambao wana vipaji. Kwa hiyo nikaona da, subiri niende ili nikakutana na moja kama unaweza ama huwezi, yani kama tunakuchukua au tunakuacha. Kwa hiyo nilipotoka nikaenda kule nikakutana na mbaya hiyo, akuweka majaji. Da, iliniumiza sana. Japo nafasi ya kuperform nilipata, lakini niliumia sana kwa sababu sijaambiwa chochote. Unajua mtu unapofanya kitu unatakiwa ufikie malengo. Kwa sikuambiwa chochote, iliniumiza sana. Na ikawa nauli sina, kwa nikaomba msaada, wakanibeba kwenye gari yao ya PA, nikarudi nayo huko, wakanidrop zangu Temeke pale, nikaenda zangu Buza, maisha yakaendelea.
Tunaona wasanii wakitoka, kuna mtu anataka labda kwa mfano na baada ya siku kadhaa utasikia bana amezindua EP yake, album. Wewe utaachia moja baada ya nyingine au kwamba utasema okay, mimi nitaachia EP au kuna album au kuna kitu kingine zaidi ya hapo?
Sasa hiyo inakuwa ni mipango ya management, sababu wao ndo wanajua kwa kuwa wasanii tuko wawili, kwa watajua wanafanya kipi, kwa sababu wana ratiba zao wao wenyewe. Kwa hiyo ni management ndo inajua hivyo vitu.
Nitajie msanii wa kike ambaye unamkubali na pengine siku moja unatamani kufanya naye kazi, na nitajie msanii wa kiume unayemkubali mbali na Harmonize. Ukimwangalia nyuma pazia unahisi kama anakutisha fulani hivi au kama kumhofia, lakini tu kwamba unakubali kazi yake.
Wa kike? Wa kike Jide. Yeah. Wa kiume Barnaba.
Kwa nini Barnaba?
Anapenda tu style ya uimbaji wake na swaga swaga zake, unajua.
So ndo ambaye unamhofia.
Hapana, kuhofia huwezi kuhofia kwa sababu unajua kila mtu ana kitu chake. Alafu Ibraah ni Ibraah na Harmonize ni Harmonize. Yeah.
Wa kimataifa ambaye kwa sababu siku hizi imekuwa ni kawaida, kwa mfano ukiangalia kwa mfano nchini Nigeria kufanya msanii labda mkubwa labda Chris Brown kufanya na Davido ni kitu cha kawaida. Nani ambaye unatamani baada ya miaka kadhaa ufanye naye kazi kimataifa?
Sasa hiyo ni mipango ya Mungu.
Haiwezekani.
Mipango ya Mungu.
Mimi hapo ukiniuliza mtu gani ambaye natamani kuonana naye ni Helen. Yaani hiyo iko. Na hata kwa mwanamuziki kikawaida kuna mtu ambaye unatamani kufanya naye kazi kimataifa. Yaani hiyo ipo, kama ni Burna Boy, kama ni Davido au kama ni nchi zingine za kimataifa, mimi naamini kwamba hakuna mtu kimataifa ambaye unatamani kufanya naye kazi.
Mimi wasanii wote wa kimataifa natamani kufanya nao kazi sababu hao ni wakubwa wamenizidi.
Kama specifically kama nani?
Kama kaka zetu wa Afrika hapa hapa kina Wizkid, so yeah, kina Naira Marley, so ni tofauti tofauti.
Kitu kimoja kwa mashabiki, kwa sababu wewe ni mpya, brand new, watu hawakufahamu vizuri, ni kitu gani ambacho unatakiwa kuambia kwa wale mashabiki wako, na pia unapokutengeneza mashabiki wapya, kitu gani ambacho unataka kuambia?
Kikubwa ninachowaambia ni kwamba naomba support yao sana. Na kwenye platform zangu Instagram natumia Ibraah_tz, Twitter pia Ibraah_tz, hata Facebook pia.
La mwisho, ulivyoamka leo asubuhi ulifikiria nini cha kwanza? Ulichokifikiria cha kwanza kabisa kukifikiria kilikuwa ni kinini?
Nilimfikiria mama yangu nikampigia simu kumsalimia. Yeah.
Asante.